Tumeelewana Mheshimiwa Waziri, muwasimamie kikamilifu. Don't compromise quality. That one will never take. Sio barabara imebomoka sijui wapi wapi. Hata ile yale yaliyotokea kwenye barabara ya Busunzu pale. Natumaini meneja wa TANROADS mnayarekebisha. Mnayarekebisha. Niliona pia hitilafu Kasangezi ni Rusesa. Pamoja na kuwa muda wake umenani, muende kwenye chanzo cha hilo tatizo, tatizo lirekebishwe. Hatutaki tuonekane kwamba serikali hii basi tunatoa tu miradi halafu tunapata substandard road. Hapana, we want the best quality road.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema kuwa uchunguzi umebaini mpasuko wa ardhi na kuporomoka kwa tuta la barabara uliojitokeza katika eneo la Busunzu lenye urefu wa mita 200 haujatokana na makosa ya mkandarasi kwenye ujenzi, bali umesababishwa na sababu za kijiolojia. Amebainisha kuwa kipande cha barabara hiyo kipo katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Manyovu, Kasulu, Kibondo, Kabingo, awamu ya tatu ya barabara ya Mvugwe hadi makutano ya Nduta yenye urefu wa kilomita 59.35 ambayo ilikwisha kukamilika kujengwa kwa kiwango cha lami. Bashungwa ametoa taarifa hiyo mkoani Kigoma leo Julai 10 mwaka 2024 baada ya kukagua eneo hilo na kupokea taarifa ya uchunguzi iliyofanywa na wataalamu wa miamba kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, lakini pia kitengo maalumu cha utafiti cha TANROADS na School of Mining Geoscience ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa kijiji cha Busunzu, wilaya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Tumefika salama kwa ajili ya kukagua hii kipande ambacho kimekuwa kina hitilafu, na hitilafu hizo kama ilivyosemwa taarifa na mtendaji mkuu wa TANROADS, mwaka huu mwezi Februari, wakati mvua za El Nino zinaendelea, kulikuwa kuna hitilafu ambayo ilisababishwa na majanga ya asili. Kwanza ni washukuru wananchi wa maeneo haya ya kijiji cha Busunzu na maeneo jirani. Mheshimiwa Diwani, nikushukuru wewe pamoja na wananchi, mliendelea kuwa watulivu wakati serikali ikifanya utafiti wa kitaalamu wa nini kimesababisha jambo hili. Taarifa imesomwa za kitaalamu na tumejionea zaidi ya mita 200 namna ambavyo majanga ya asili yalivyoathiri eneo hili. Serikali kupitia wataalamu Geological Survey of Tanzania GST na wataalamu mbalimbali, tukaunda jopo kuanzia mwezi Februari, wakafanya utafiti wa kina. Taarifa tumeipata na tulichokigundua, jambo hili sio makosa ya mhandisi, sio upigaji kama watu wengine ambapo yani mtu mwingine anataka akimbilie tu kwenye conclusion kwamba hili limetokea kwa hiyo ni upigaji. Kwa hiyo tumeona tufike hapa tutoe taarifa sahihi kwa wananchi. Mheshimiwa Diwani, umejionea mwenyewe na wataalamu wamezungumza namna tutakavyofanya, na hili jambo lilitokea kipindi cha mvua za El Nino. Tumeona chambuzi za kitaalamu na ushauri ambao umetoa. Mtendaji mkuu kasimamie kile ambacho mmeshauri, kwa sababu tumetumia muda wa kutosha kuchambua, kujua tatizo lilikuwa ni nini na tufanye nini. Kwa hiyo hizo mita 200 plus ambazo mmezibainisha, mjipange na consultant pamoja na contractor, kazi ianze mara moja. Lakini muendelee kuwa observant na hii S moving ambayo bado inaendelea, lakini mimi nimekubaliana na nyinyi. Unaona hata mawasiliano yanaendelea kwenye hiki kipande ambacho mmesema tuimarishe na iwe ndio sehemu barabara itapita. Lakini changamoto ambazo zimejitokeza pia ziwe shule ya namna ya kusanifu. Wakati tunasanifu twende deep zaidi, ikiwezekana usanifu wa barabara maeneo ambayo ni korofi au jiolojia inaonyesha yanahitaji kushirikiana na GST, fanyeni hivyo. Na ikiwezekana usanifu mwingi kwenye maeneo ambayo tuna concern yafanyike wakati wa mvua, ili kuweza kujua tabia za maeneo hayo, Kuepuka changamoto hii ambayo tumeiona hapa. Mambo haya makubwa tunayafanya kwa sababu tunaye rais ambaye ni mchapakazi, rais ambaye anatambua mkoa wa Kigoma kwa muda mrefu, miundombinu ya barabara, madaraja na miundombinu kwa ujumla, kiwanja cha ndege, bandari. Lakini nyinyi wana Kigoma mmeshuhudia uwekezaji mkubwa ambao unaendelea.
Sana kabisa.
Tumetoka kushiriki ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, msaidizi namba 1 wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru Mheshimiwa Rais. Barabara hii ambayo tupo hapa kijiji cha Busunzu ni barabara ambayo inatoka Kigoma mjini, Kasulu, kupita hapa Busunzu kuelekea Kibondo kwenda mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma tulikuwa hatujaunganishwa na barabara kiwango cha lami. Lakini tunaona chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa wilaya yuko hapa, zimebakia kilomita 16 peke yake kuunganisha mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, na kufika Oktoba mwaka huu hizo kilomita 16 zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo mkoa wa Kagera utakuwa umeunganishwa na mkoa wa Kigoma kwa 100% barabara kiwango cha lami. Lazima tumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima tumshukuru msaidizi wake namba 1 Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia maelekezo ambayo ametupatia ni kwamba barabara hii lazima tuikabidhi kwa wanakigoma pamoja na Watanzania ifikapo Oktoba mwaka huu. Katika dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuleta mabadiliko makubwa ya kimiundombinu ndani ya mkoa wa Kigoma, nimependezwa na barabara ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais amekagua. Unaona utekelezaji uko spidi, makandarasi wanafanya kazi usiku na mchana. Lakini nimeona mkono wa regional manager katika kuoversee consultants wanaowasimamia makandarasi. Lakini kupongeza regional manager hapa Kigoma, naona mambo yako shwari. Mheshimiwa Makamu wa Rais amefurahi na hatua za ujenzi unaoendelea, lakini tunajua kazi nzuri pamoja na usimamizi wako pamoja na timu yako. Kwa hiyo wewe na timu yako ya TANROADS naomba niwapongeze sana. Hapa wakati mkandarasi anakamilisha barabara, hapa mmepata kituo cha afya kwa sababu mna mbunge ambaye anapambana. Yaani sehemu ya mradi inakuja kujenga kituo cha afya kama sehemu ya CSR kusaidia jamii. Kuna kilomita 1, yeye atatuelekeza tukaijenge wapi, ipo kwenye package.
Mheshimiwa Waziri, ili kubaini nini hasa chanzo kimesababisha hili hali ya mpasuko wa ardhi ya katika mradi huu, ulifanyika uchunguzi kwa kuhusisha wataalamu wa miamba kutoka sehemu mbalimbali kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Waziri. Tulichukua wataalamu kutoka Geological Society of Tanganyika GST, tulichukua kitengo cha utafiti na ushauri cha RDU cha ndani ya TANROADS, na vile vile tuliwachukua School of Mines and Geosciences cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili watusaidie kubaini chanzo cha tatizo. Uchunguzi wa maabara ulibaini kuwa chanzo hakikutokana na ujenzi bali ulisababishwa na sababu za kijiolojia, na hivyo tutafute namna ya kutafuta solution. Mheshimiwa Waziri, matokeo ya uchunguzi. Baada ya kusoma ripoti za wataalamu hawa kwa pamoja, na wote wakakaa chini kutafuta solution, wakakubaliana kuwa sababu ni mpasuko wa chini ya ardhi uliosababishwa na maji ya chini ya ardhi ambao ulisababisha kuporomoka kwa tuta la barabara. Mhandisi mshauri amewasilisha mapendekezo ya awali ya kurekebisha hali hiyo kama ifuatavyo. Mosi, kurudisha barabara sehemu ile ile iliyojengwa, ilikuwa imejengwa awali. Hii ni pamoja na kujenga upya tuta la barabara na kutengeneza subsurface drainage kuruhusu maji ambayo yanapita chini. Kazi hii itahusisha mita 270 zaidi za eneo hili. Hatua ya pili ambayo mkandarasi pamoja na mshauri walitoa ni kuhamisha tuta mita 105 toka ilipokuwa. Hii itahusisha kujenga upya mita 993. Njia hii itakutana na njia ya umeme ya mkongo wa taifa huko juu, na pia itabidi kukata milima wenye mawe na huenda tukakutana na maji zaidi huko chini ya ardhi ambako ni upande ule. Na tatu, Mheshimiwa Waziri, ni kuhamisha barabara nyuma ya mlima, yani kule kupitia nyuma, lakini Njia hii itakutana na mashamba na hatujui kama ulivyosema ni nini zaidi tutakutana nacho huko kwa hali kama hii. Hivi sasa mhandisi mshauri anaandaa upembuzi yakinifu wa usanifu wa kina atakaotoa michoro na gharama za matengenezo.
Hili jambo wananchi walikuwa wanalifahamu, lakini walikuwa wanasubiri kupata ufumbuzi wa serikali. Lakini kwa kuwa sehemu tulikuwa tunajua, tukishirikiana na mshauri wetu wa TANROADS, tulipata mshtuko mkubwa wakati tulipokuwa tumeanza kupita tukifurahi kwenda Kibondo kwa saa moja au kwa dakika 45 kutoka hapa Busunzu kwenda Kibondo. Tulikuwa tumefurahi sana, lakini baada ya hili likashtua kidogo. Kulikuwa na mambo mengi yaliyokuwa yakizungumzwa, lakini tulichokiamini sisi hapa kama wenyeji, tulijua chanzo kikubwa ni maji yaliyoko chini ya ardhi. Mwanzo kulikuwa na chanzo cha maji wanachota wananchi hapa, lakini kwa kiwango kidogo sana. Na hii barabara ni ya muda mrefu kwa mkoa wa Kigoma, nadhani itakuwa ni kama mwaka 1928 ilitengenezwa hii barabara. Na mwanzo hapa kulikuwa na korongo lilikuwepo na kulikuwa na daraja, na ndilo hili tunaloliona limetengenezwa hapa. Chini yake kulikuwa na maji.